Lelo ulia, lelo ulia, lelo ulia. Baada ya kupata wimbo mzuri kabisa huo, wimbo ambao umetuamsha, nafikiri kila mmoja wimbo huo umemfanya awe karibu kabisa na sherehe yetu ya leo. Harusi sio neno la kubahatisha. Harusi sio kwamba ni ndevu kwamba labda kila mtu anazo. Harusi sio kwamba eti kuoa ni kila kitu anaweza mtu. Basi harusi ni swala la utulivu, swala la kuaminiana, swala la kuhakikisha kwamba huyu ninayemuoa, je, ninamuoa nimezamilia au ninabahatisha? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, Sharobaro na wewe Neema cha usiku, kama mmeamua kuoana leo, kama mmeamua kuoana leo, basi ninaomba niwasomee andiko moja ambalo litawatia moyo. Haleluya. Wakati niko maeneo ya mbinguni, mtaa ule wa kama unatoka motoni hapa, unakatisha hapa kuja maeneo ya peponi, hapa kuna bams, karibu na wakina, hapa kuna wakina Yakobo. Unajua nilikutana na nani, Abrahamu, akanipa neno moja. Abrahamu akaniambia, mchungaji, haleluya, mchungaji, nakupa neno hili.
Haleluya,
Hapo tumekutana, unajua nilikuwa mbinguni, alafu nimesahau, anawasalimia sana nani, Zakayo.
Amina.
Zakayo anawasalimia sana. Nilikuwa mbinguni juzi kati hapa, basi nimekutana na Zakayo, anawapa salamu zenu nyingi sana, kwa sababu nilikuwa ninawahi kuja kusimamia harusi ya hawa wawili wapendanao. Jipigeni makofi kwanza wapendwa. Basi nisipoteze muda niweze kuwainua wapendwa hawa. Nikishawainua sasa hapo, nafikiri ndio itathibitisha kwamba hawa watu wamependana kweli kweli. Si haleluya jamani. Makofi na vile gelegele. Niwashukuru sana ndugu zangu kwa kuhakikisha kabisa sherehe yetu inapendeza kweli kweli. Naona furaha kabisa nzuri kabisa. Awali ya yote naomba ndugu Sharobaro, hebu mfunue sasa huyu bibi harusi wako, usije ukajikuta sasa umechukua panyabuku. Ni yeye kabisa. Ni yeye kabisa. Uko sawa kabisa.
Amina.
Jamani, makofi na vigelegele kwao jamani. Sawa kabisa. Uko sawa kabisa. Sasa leta zile pete sasa ili tuweze kuangalia. Wala. Haleluya. Basi bila kupoteza muda wakati wala time wala minutes, ni muda sasa wa kuweza kuendelea na zoezi la pete hizi. Kabla ya yote naomba niziombee pete hizi ili ziweze kuweza kuwa katika vidole vyao hawa wapenda nao na ziweze kuwa nuru katika maisha yao. Haleluya.
Amen.
Bwana anaziombea pete hizi, pete hizi zikae katika vidole vyao, na zitakapokaa pale, ili iwe nuru kabisa ya maisha yao, wanachokishika kiweze kuwa faida. Naziombea pete hizi ziweze kuwa katika vidole vyao, na vidole hivyo vinavyokuwa vinashika mambo mbalimbali kwa niaba ya maisha yao iwe ni faida kwao. Mwenyezi Mungu simama na pete hizi, na hata kama anafanya maswala ya uzinza, inabidi hii pete hii aiweke pembeni. Hakikisha kabisa usifanye uzinza huku umevaa pete hii. Bwana atakulani na mimi mchungaji takulani. Naomba nikupe pete hii hapa kwa maelekezo fulani. Cha usiku, cha usiku, unakwenda kumvisha pete hiyo Sharobaro wa Kihaya ambaye ndiyo mpendwa wako wa asali na nyuki, wa shida na raha, wa moyo na pumzi.
Abe, ndio, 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 ndio.
Sasa naomba ufuate maneno nayokuambia wakati unakwenda kumvisha pete hii.
Sawa.
Mimi cha usiku, cha usiku
Mimi cha usiku, cha usiku,
nakuvisha pete hii mpendwa wangu, mpenzi wangu, lazizi wangu, switi na sweta,
nakuvisha pete hii mpendwa wangu, la azizi wangu, sweet sweet,
ehe, ambaye ni wakufa na kuzikana kabisa,
ambaye ni wakufa na kuzikana kabisa,
na kuainia kwamba leo hii mbele ya mashahidi watakaotoka hapa kudandia ubwabwa
na kuahidi ya kwamba leo hii mbele ya mashahidi watakaotoka hapa kudandia ubwabwa
na kuingia ukumbini kwetu hata pasina kadi,
na kuingia ukumbini kwetu hata pasina kadi, lakini hiyo yote
lakini yoyote ni mapenzi ya kuunga mkono sherehe yetu ya leo,
ni mapenzi ya kuunga mkono sherehe yetu ya leo, na ninakuahidi ya kwamba
na ninakuahidi ya kwamba sitakusaliti, labda tu mara moja moja tu likiniponyoka,
sitakusaliti, labda tu mara moja moja tu likiniponyoka,
lakini sio dhamira yangu.
lakini sio dhamira yangu.
Na ninakuahidi kwenye swala la uzazi
Na ninakuahidi kwenye swala la uzazi
nitaporomosa watoto kama timu ya Simba au Yanga.
nitaporomosha watoto kama timu ya Simba au Yanga.
E Bwana uwe nami.
E Bwana uwe nami.
Makofi na vigelegele kwa cha usiku jamani. Nafikiri zoezi linakwenda vizuri kabisa. Vigelegele kwake tena jamani. Sasa nafikiri bila kupoteza muda ni wakati sasa wa bwana harusi Sharobaro. Sharobaro wa Kihaya, nimekupa hiyo pete hiyo kwa ishara na maana ya kumvisha mpendwa wako, mpenzi wako, lazizi wako, switi wako ambaye siku ya leo mmesababisha tukutane hapa.
Niko hapa. Sawa. Sawa. Sawa mchungaji.
Sasa unakwenda kumvisha pete hiyo kwa maelekezo yatakayotoka kwa mchungaji, katekisti, askofu, ministries, Lelouria, Pasco,
Sawa. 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 Amina. Amina.
Yehova Bwana
Amina baba.
Amina.
mvunja wa mbingu, ninayepasua miamba kabisa, ambaye ninakwenda kuwa parokia ya
Amina.
Amina.
kaskazini dayosisi ya Moshi mjini pale katikati, alafu kuelekea moja kwa moja kuwa kitengo cha jeshi la wananchi WT, jeshi la zimamoto.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hivyo Sharobaro wa Kihaya, kwa heshima hii ya mchungaji huyu ambaye anakwenda kuvunja, kupasua mawimbi ya dunia ya maovu yote yaliyo katika dhambi. Haleluya. Na hivyo basi Simba na Yanga wamenisajili, lakini nikasema siwezi kwenda kwa sababu hela yao ni ndogo, ni bora waendelee kumchukua huyo huyo mwalimu wao, lakini mimi ndio mwalimu kuliko wote.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sasa ninaomba umvishe pete Neema kwa kufuata maneno yafuatayo. Mimi Sharobaro wa Kihaya,
Mimi Sharobaro wa Kihaya,
siku ya leo nimekufikisha hapa Neema kwa niaba
siku ya leo tuko hapa wote kwa niaba ya jeshi la polisi.
Kwa niaba,
Kwa niaba ndio, kwa niaba.
kwa niaba ya kuvishana pete na kuwa mwili mmoja,
Kwa niaba amevaa sera ameshavaa.
kwa niaba ya kuvishana pete na kuwa mwili mmoja,
Kwa niaba ya kuvalishwa pete.
kwa niaba ya kuvishana pete na kuwa mwili mmoja,
Mwili wangu peke wangu mimi nakaa na mwili.
kwa niaba ya kuvishana pete na kuwa mwili mmoja,
Kwa niaba ya mwili wangu peke yangu.
kwa niaba ya kuvishana pete na kuwa mwili mmoja.
Jamani. Mimi tunamaliza anga.
Ina maana wewe usikii huko, usimsikie anachoongea mchungaji.
Otante na bwana, usinipige bwana, sawa?
Hapana bana. Wewe usikii mwili mmoja.
Ninaanza upya.
Sawa.
Mimi Sharobaro wa Kihaya
Mimi Sharobaro Ntoronyonyo, Sharobaro Chiaya.
ninasema ya kwamba nimekukubali Neema,
Nasema ya kwamba lito karibu.
wewe unakwenda kuwa mwili mmoja na mimi. Fata maneno hayo.
Mimi nakuwa mwili wangu na yeye anakuwa mwili wake.
Wewe unakwenda kuwa mwili mmoja na mimi.
Hebu naomba simu yangu kidogo. Naomba simu yangu.
Simu unataka umpigie nani?
Mama Koku.
Si tuko madhabahuni hapa.
Mama Koku ananichanganya.
Yaani wewe tuko hapo unawaza wanawake wengine.
Yaani Mama Koku aliniambia kwamba tutakutana leo hapa mjini. Sasa sielewi na sija. Mama Koku we!
Na wewe ukoje?
Achana na hayo.
Mama Koku
Ngoja nikuulize.
Mimi Sharobaro wa Kihaya,
alinkaa Mimi Sharobaro wa Kihaya, Mama Koku yuko wapi?
Haya.
Mama Koku.
Ah, ngoja nikuulize. Mimi wakati nakuvalisha umesikia nimetaja watu wengine?
Mama Koku alinkaa.
Sasa wewe rudi hapa bwana.
Mama Koku, subiri kwanza tuongee. Jamani, Mama Koku yuko? Mama Koku we! Namtafuta Mama Koku yuko wapi Mama Koku?
Kati ya Mama Koku na wewe hapo unafunga ndoa na nani?
Nipo na wewe.
Alafu Mama Koku kaingia.
Mama Koku alinkaa, ninga Mama Koku.
mimi Sharobaro wa Kihaya.
Wewe mume wangu.
Mama Koku yuko wapi?
Hem, njoo bwana.
Hebu kwa pete.
Unajua tuko madhabahuni. Hebu
Hebu shika pete hii kwanza, shika pete hii. Mama Koku yuko wapi?
ngoja.
Namtafuta Mama Koku.
Mama Koku vipi wewe?
Umemfanyaje huyu? We umemfanyaje huyu?
Namtafuta Mama Koku.
Unafunga ndoa na nani?
Mmefanyaje huyu?
Mama Koku sasa Mama Koku
Unafunga ndoa na nani?
Ashindwe, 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 ashindwe,
alinkaa. Ashindwe nini? Mchungaji, mchungaji, mchungaji.
Mchungaji si
Ashindwe nani? Mimi Mama Koku namuelewa kuliko huyu. Sawa?
yaani mpaka tumeandaa harusi mpaka tunafika
Mama Koku namuelewa kuliko wewe.
Kwanza leta maji, leta maji.
Mama Koku namuelewa.
ashindwe, ashindwe,
Mchungaji.
Mama Koku alikaa. Mama Koku yuko wapi?
Mama Koku vipi jamani?
Mama Koku yuko wapi? Mama Koku yuko wapi?
Hebu naomba fuata kiatu.
Mama Koku wewe.
ashindwe, ashindwe, ashindwe,
Mama Koku. Wewe. Mama Koku.
ashindwe, ashindwe.
Yaani.
Jamani, hamna askari hapa?
Niache
Jamani, jamani, hamna maaskari hapa?